Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
يرضيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nikimshukuru mshukuru ambao unamridhia peke yake, na nikizitaka sala na salamu zimuendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watafata mwenendo ambao aliokuja nao hadi hiyo siku ya kuhesabiwa. Waislamu watukufu, imekuwa sio nafasi yangu kwa leo, lakini huyu ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu, na tumekuwa naye Jamia Islamia. Nimeweza kuchukua mengi kutoka kwake, lakini ameniona nimeingia, fajaani mufajaatan lam akun atawaqa'uha, amenishtukiza mshtukizo ambao nimekuwa siutegemei, lakini kutokana na heshima yake na utukufu wake ambao tunaujua, nikasema madama kanipa nafasi hii, acha niitumie kama jinsi peke yake alivyotaka. Waislamu, taweza nikatoa tu usia mdogo, labda utaweza ukatufaa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pana jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi wanadamu na tukawa tumelikubali kwa ridhaa yetu sisi wenyewe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika Mwenyezi Mungu ameitoa amana, lakini hii amana ameitanguliza sehemu nyingine. Lakini alipoitanguliza sehemu hiyo, vitu hivyo vilipoiona hiyo amana vikaona kwamba hii amana ni nzito na wala hatuwezi tukaibeba, na laiti tukiichukua amana hii labda itatuwea kwetu hasara baadaye. Basi mwanadamu akachukua amana hiyo kwa kifua mbele, akasema mimi hii ninaikubali na nitaibeba. Innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Waislamu, amana ziko aina nyingi, lakini pana amana ya kisheria, kuna amana baina ya Allah na mwanadamu, kuna amana baina ya mwanadamu na mwanadamu, kama sala, zaka, saum. Hii ni amana baina Allah wa baina ibadi, ni amana baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna amana baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, na hii ni amana ambayo imeshapotea sana sana, na sio hapa tu, bali ukichukulia ulimwengu mzima ni kwamba amana imekuwa ni ndogo. Mtu kumwamini mwingine ni jambo limeshakuwa ni lizito sana. Na amana na ahadi ni vitu viwili ambavyo venye vinaambatana hivi, kama kisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula wa awfu bil ahdi idha ahadtum wazinu bil qistasil mustaqim. Kwa hiyo Tekelezeni ahadi, muwe wenye kufuata ahadi. Sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wenyewe vinaambatana. Je, tukiulizana mimi na wewe, unajijua ndani ya nafsi yako, najijua ndani ya nafsi yangu. Hata akisema yoyote yule ambaye anayetaka kusema, ama akuridhishe yoyote yule ambaye anayetaka kukuridhisha, wallahi hatojua ndani ya nafsi yako, lakini wewe peke yako unajijua ndani ya nafsi yako, unataka nini, una nini, una malengo gani, unayajua peke yako. Kuna amana ambayo itaweza kuwa ni amana, lakini wewe ukaichukua kwamba sio amana, lakini ikawa ni amana. Mfano, umepita pale, umesikia kuna watu wanazungumza jambo la siri. Tena jambo lile la siri sio la maafa wala la kuharibu, lakini ni la kwao wao kama wao, la siri, ile ni amana. Lakini wewe ukitoka tu pale moja kwa moja penye unakwenda huko, ndio habari ya mjini unaenda kuizagaza. Hii ni amana ya watu umetoa, utaulizwa kwa hii amana. Haukupewa ruhusa. Hata ukija katika vipengele vya hadithi, hivi vitu vipo, utaviona akhbarana, qala, sami'tu, sami'na. Sasa katika hizi hali kuna wakati zinatizamwa. Umesikia? Je, wakati umesikia wamekuamrisha usikie? Umeambiwa, nimesikiliza. Hivi vyote vinatizamwa katika hali za darajati, hali zinakuja darajatul ahadith. Sasa wewe tizama katika amana ambazo unazozitoa ama ambazo amana ulizopewa wewe. Labda ndugu yako amekuja amekupa pesa, niwekee hizi, lakini katika ile amana ambayo uliopewa ile, akikwambia ninakuja kuichukua kesho, na laiti akichukua tu ile pesa akiiweka alama, akirudi kesho huenda akaikutana ile alama hakuna. Na ukamwambia ndugu yangu nimepatwa na tatizo, labda pametokea jambo fulani, ile amana ukawa umeipeleka sehemu nyingine. Waislamu tumekuwa poteza amana sana. Kila ambacho ulichopewa wewe ndani ya mwili wako ni amana. Kila ambacho ulichopewa, ikiwa ni macho, ikiwa ni miguu, ikiwa ni mikono, kila ambacho unachokijua umepewa wewe ni amana. Inna sama wal basar wal fuada kullu ulaika kana kullu dhalika kana inda rabbika ulaika kana inda rabbika mas'ula. Hivi vyote utaulizwa, ikiwa macho, ikiwa miguu, ikiwa mikono, hivi vyote vitaulizwa. Kwa nini? Vimepewa amana na vimekubali amana, hadi vitaanza kulaumiana. Wewe peke yako utalaumiana na mikono yako. Waqalu lijuludina lima shahidtum alaina, tambia ngozi zao, kwa nini mmetushuhudia ya ambayo tuliyokuwa tukiyafanya, kwa nini mmeyashuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sikia majibu alivyokuja, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametusemeza ule muweza mwenye kusemeza kila kitu. Sasa wewe ukijihesabu, amana ngapi umeshazitoa za watu, utajibu nini? Amana ngapi umepewa ili uzistiri ukazitoa? Ngapi ambazo haukuambiwa kwamba hii ni amana lakini ukaiweka dhahiri? Mangapi na mangapi? Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye peke yake ndo anajitambua. Sio lazima utambulishwe, labda mtu akikutambulisha atatambulishwa kimakosa, lakini wewe peke yako unajitosheleza kujijua wewe ni nani, na Allah atakapokuhesabia atakuhesabia muhesabio gani. Kuanzia hivi sasa wewe peke yako unajitambua. Hata leo ukisema sasa hivi unaanguka, lakini unajijua mimi sasa hivi nikianguka ni wa wapi?
Una hiyo yakini ya kujua hivi sasa kwa kweli Allah akiwa atanichukua mimi ni wa sehemu gani, kwa huruma wake nitaenda sehemu fulani. Sasa Waislamu, tuchunge amana ya kwanza baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio usia wangu. Wa pili, tuchunge amana baina yetu sisi kwa sisi. Tustiriane, tupendane, tukumbushane, mabaya tukatazane, tuwalaini kwa kuelekea, tusiwe wazito kwa kuweza kuelekea, tuwasikie wale ambao wanatuelekeza. Hata wale ambao wanatuelekeza sio kwamba wao ni malaika, la, bali akifikia sehemu ambapo penyewe unaona huyu kakosea, pana adabu. Sio mjie tu moja kwa moja katikati ya watu, ni kiongozi wako, wewe ni hivi na hivi na hivi, la, mwitie pembeni kwa hikma. Hii ni amana ambayo unayo. Mwite kiongozi wangu, kuna hili na hili, hapa umefikia ni pabaya, hapa umefikia itakuwa ni hali ambayo itakuwa nzuri. Kwa hiyo na wewe hii ni amana umepewa, umemuona amefanya jambo, muite. Lakini ile amana ambayo umeiona wewe peke yako sio lazima mpaka wengine wote waijue. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tutosheke na haya madogo. Nimetaka tu kufikisha tu madogo ambaye nimekuwa sijayapangilia kwa usawa, lakini kutokana na mwalimu wangu ndo kishaniweka hapa, nikasema acha nifikishe tu hata haya machache, wenda yataweza yakawakumbusha Waislamu kile ambacho walichokuwa wakikisahau. Kwa hiyo acha nimwachie shekhe wangu aje aendelee kukupeni yale ambayo atakuwa muwafikisha na Allah. Wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Naam.